Tarehe 15 tunakula ligi kuu tarehe 15.
Kabla tujapeleka mawazo tarehe 15, tunazungumzia tarehe 31.
Sema kabisa na finali.
Tarehe 31.
Mbona
Waambieni Singida, hatumlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka.
nani kamtuma paka?
Hatumlaumu paka aliyeleta azima, tunamlaumu paka, tunamlaumu aliyemtuma paka kuleta azima.
Kwa hiyo mnamlaumu nani? Mnamlaumu Yanga, si ndio?
Toto la Yanga tumelifunga Singida
Lakini Singida mnamfunga kila siku, mnamfunga kila siku huyu.
na tunaendelea kumfunga tarehe 31 kwao.
Alafu mkishafika finali mnakutana na kaka yake sasa.
Nimesema hakuna yeyote kutuzuia kutokuwa mabingwa wa CRDB Federation Cup na kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Sisi tuendelea kupambana. Watu waendelee kusema misemo ya kwao, hatuwezi kuwakataza. Sisi tushachukua pointi 3. Tukutane tarehe 31. Tukutane kwa raha.
Kelele nyingi kwa mwamuzi wa leo KISUGU kwamba kuna baadhi ya matukio amewanyonga Singida. Wewe unasema
Wache waendelee kusema Simba ameshachukua pointi 3. Mwamuzi ndio aliopewa mamlaka kwenda kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pichi. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31.
Jeuri ya kwamba unachukua ubingwa unaitoa wapi?
Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB. Tutachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani?
Umeshindwa kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama we baba yao anamtegemea, ameshatangazia jamii ya chezi. Nani atatuzuia? Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Jeuri unaitoa wapi wakati wewe pointi
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
wanasema hii ligi na wenyewe kule waliposhindwa huku kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa patents wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wamekalia, waambieni wanacheza. Jinsi ndio waandishi. Mkiwauliza wanasemaje? Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza?
Wanasema wacheze.
Basi waendelee wasicheze, na ndio nikasema hakuna kutuzuia.
KISUGU, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi zimewatokea puani.
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi ambapo wachezaji wanapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida, wamepoteza kuja kuonesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao wanafikiria zawadi ambayo wafanyaje walizowekewa.
Kwani zawadi kuna ubaya kuahidiwa?
Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Inawezekana ukamwahidi mtu, unamwahidi mtu ambaye amemachua, anajua shughuli yake kuifanya. Lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kawa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwani una mashaka na walioahidi?
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani wewe unawajua?
Naam,
Waliotoa ahadi unawajua?
namjua paka aliyowatuma.
Nani huyo?
Namjua aliyowatuma.
Nani?
Simlaumu paka aliyoleta azima, namlaumu aliyemtuma paka.
Kwani anakuumiza?
Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani? Hii ndio Simba.
Bikoi, tunashuhudia Singida mbili ambapo inacheza na Young Africans lakini ambapo inacheza na Simba. Leo hii tumeona Pius Mukoko wa Singida. Hii inatupa taswira gani?
Mimi nafikiri waandishi ndio mna haki ya kulizungumzia hilo. Nendeni mkaangalie Singida namna ambavyo wanavyocheza na timu nyingine. Na leo nendeni mkafanya udadavuzi namna ambavyo wanacheza na nani? Na Simba. Leo kwa mara ya kwanza Singida mchezaji mzawa ni mmoja tu, Kevin Nashon.
Kelvin Nash.
Hii inaashiria nini? Mshawahi kuona? Lakini sisi Simba tunahitaji upinzani. Sisi Simba tunahitaji watu ambao wanakuja kufanyaje? Kupambana. Na ndio maana leo tukizungumza hii, tulifanikiwa, tumepata mafanikio makubwa kwenye shirikisho barani Afrika kwa sababu tunapata upinzani wa kweli.
Hii ni taswira gani kwenye mpira? Bikoi, hii ni taswira gani kwenye mpira wa Tanzania?
Upinzani wa kweli Simba tunahitaji. Na inshallah
KISUGU, ile kombe lako ushapeleka Ikulu.
litakwenda, tunamsubiri mama amalize kikao cha sisi.
Bikoi, inasemekana wamekubali na wanataka iende pale pale Zanzibar.
Yes, tuko tayari kucheza.
Kokote.
Tuko tayari kucheza sisi hata Kinesi. Sisi watu wa mpira,
Neno moja la kumalizia Bikoi.
Tunashukuru sana waandishi wa habari. Tatu, tukutane tarehe 31. Tukutane kwa raha.
Kelele nyingi kwa mwamuzi wa leo KISUGU kwamba kuna baadhi ya matukio yamewanyonga Singida. Wewe unasema
Waache waendelee kusema Simba ameshachukua point 3. Mwamuzi ndio alopewa mamlaka kwenda kuamua sheria 17. Yeye ndio ameamua kwenye pitch. Wao kusema ndio kazi yao. Waambie tunakwenda tena kwa raha tarehe 31.
Jeuri ya kwamba unachukua ubingwa unaitoa wapi?
Tuna kikosi bora, tuna technical bench bora, tuna mashabiki bora, tuna management bora. Hatuna sababu ya kukosa kuchukua ubingwa wa CRDB. Tutachukua ubingwa wa CRDB na tutachukua ubingwa wa NBC. Hakuna wa kutuzuia. Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani atatuzuia? Nani?
Umeshindwa kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Kama we baba yao anamtegemea, ameshatangazia jamii ya chezi. Nani atatuzuia? Waandishi, nendeni mkawaambia Watanzania Simba bingwa wa NBC.
Jeuri unaitoa wapi wakati wewe pointi zako?
Nimejibu muda si mrefu. Tuna kikosi bora, tuna timu bora, tuna wachezaji quality ambao wana uwezo wa kuipambania Simba muda wote.
Wanasema hii ligi na wenyewe kule waliposhindwa huku kuja kwenye ligi kuu kuna wenyewe ambao wamekalia kiti chao.
Inawezekana alikalia kwa patents wakati huu tumekalia sisi. Wao kama wamekalia, waambieni wanacheza. Jinsi ndio waandishi. Mkiwauliza wanasemaje?
Sawa, wameshacheza.
Nasema mkiwauliza wanasemaje tarehe 15 wanacheza?
Wamesema wacheze.
Basi waendelee wasicheze, na ndio nikasema hakuna kutuzuia.
KISUGU, baada ya mchezo wa leo tuliona ahadi nyingi ambazo wamewekewa Singida Black Stars. Tunaweza kusema ahadi zimewatokea puani.
Mimi naamini kuna watu wanaharibu mpira. Kuna watu wanaharibu mpira. Moja katika timu bora za ligi NBC ni Singida Big Star. Imesajili vizuri. Lakini pindi ambapo wachezaji wanapokwenda kuahidi, maana yake wanakwenda kuwatoa kwenye nini? Kwenye mchezo. Na ndio maana leo wamepoteza taswira nzima ya kucheza Singida, wamepoteza kuja kuonesha ushindani wa kweli kwa Simba, kwa sababu mentality yao wanafikiria zawadi ambayo wafanyaje walizowekewa.
Kwani zawadi kuna ubaya kuahidiwa?
Hakuna ubaya. Nani unamwahidi?
Kwani ahadi ni dhambi?
Sio dhambi, lakini unamwahidi nani? Inawezekana ukamwahidi mtu, unamwahidi mtu ambaye amematua, anajua shughuli yake kuifanya, lakini kuna muda unaweza kumwahidi mtoto mdogo, uwezo wake kawa mdogo, akawa anafikiria zawadi.
Kwani una mashaka na walioahidi?
Sina mashaka nao, waendelee kuahidi.
Kwani wewe unawajua?
Naam,
Waliotoa ahadi unawajua?
namjua paka aliyewatuma,
Nani huyo?
namjua aliyewatuma.
Nani?
Simlaumu paka aliyoleta azima, namlaumu aliyemtuma paka.
Kwani anakuumiza?
Namjua na simlaumu paka, namlaumu aliyemtuma nani? Hii ndio Simba.
Bikoi, tunashuhudia Singida mbili ambapo inacheza na Young Africans lakini ambapo inacheza na Simba. Leo hii tumeona timu mkoko wa Singida. Hii inatupa taswira gani?
Mimi nafikiri waandishi ndio mna haki ya kulizungumzia hilo. Nendeni mkaangalie Singida namna ambavyo wanavyocheza na timu nyingine. Na leo nendeni mkafanya udadavuzi namna ambavyo wanacheza na nani? Na Simba. Leo kwa mara ya kwanza Singida mchezaji mzawa ni mmoja tu, Kevin Nashon.
Kelvin Nash.
Hii inaashiria nini? Mshawahi kuona? Lakini sisi Simba tunahitaji upinzani. Sisi Simba tunahitaji watu ambao wanakuja kufanyaje? Kupambana. Na ndio maana leo tukizungumza hivi, tulifanikiwa, tumepata mafanikio makubwa kwenye shirikisho barani Afrika kwa sababu tunapata upinzani wa kweli.
Hii ni taswira gani kwenye mpira? Bikoi, hii ni taswira gani kwenye mpira wa Tanzania?
Upinzani wa kweli Simba tunahitaji, na inshallah
KISUGU, ile kombe lako ushapeleka Ikulu?
litakwenda. Tunamsubiri mama amalize kikao cha sisi.
Bikoi, inasemekana wamekubali na wanataka iende pale pale Zanzibar.
Yes, tuko tayari kucheza.
Kokote.
Tuko tayari kucheza sisi hata Kinesi. Sisi watu wa mpira. Tukiamua tukacheze Kinesi tuko tayari.
Wanasema mwamuzi wa leo amewanyonga sana Singida.
Hayo ni maamuzi yao, lakini alopewa mamlaka ameshaamua Simba pointi 3 na goli 1. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Neno moja la kumalizia Bikoi.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.